Naam, nimeweza kusogezea utamu ukikolea mnafanya mapenzi. Haya ndo mambo matano mwanaume atayaonesha kitandani. Wewe mwanamke, ibaki kwa siri yako, kwa maana haya ndo mambo matano ambayo mwanaume huyaonesha utamu unapokolea mnapokuwa mnafanya mapenzi. Ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna mambo matano ambayo huwa yanatokea mwanaume anapopata utamu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuyafahamu hayo mambo ili kama ikitokea usishangae kwa wewe mwanamke. Jambo la kwanza, kuropoka maneno mengi akikusifia kwa tunda lako. Mwanaume anapopata raha zaidi anaweza akakusifia kutokana na utamu wa tunda lako. Kwa hiyo anaweza kuzungumza maneno mengi akisifia uchi wako wewe mwanamke. Kwa hiyo ni kwamba anakuwa anapata raha kutokana na jinsi ambavyo raha inakuwa imemkolea. Kwa hiyo hali hiyo anaamini tunda lako ni tamu sana. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya jambo ambalo huwa linatokea mwanaume anapokolewa kwa utamu au anapofurahia kwa utamu ambao anaupata mnapokuwa mnafanya mapenzi. Na pia namba mbili, kutoa ahadi inayowezekana au isiyowezekana. Mfano, nitakununulia Lamborghini ilhali hana gari. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya jambo ambalo mwanaume anaweza akalitoa au kutokana na ile raha ambayo anaipata mnapokuwa mnafanya mapenzi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kitu ambacho kinaweza katokea mwanaume akazungumza jambo ambalo linaweza likawezekana au lisiwezekane kulitimiza kutokana na raha ambayo anakuwa anaipata kwa wakati huo. Na pia namba tatu, kuguna kwa mahaba mazito. Mwanaume anaweza akatoa mguno au kutoa miguno ambayo inaashiria kwamba anapata raha kutokana na raha ambayo anakuwa anaipata jinsi anavyokuwa anaenjoy kufanya mapenzi na wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili pia ni mojawapo ya jambo ambalo huwa linatokea mwanaume anapopagawa kwa kupata raha zaidi. Na pia namba nne, kuwaponda wanawake wengine. Kama ameoa mke wake atapondwa kweli kweli. Endapo mwanaume kama atapata raha mnafanya mapenzi, kama hatakuwa ana mke wake, basi rahisi kuweza kumponda na kuzungumza maneno mengi kuhusu mke wake kwamba ni gogo, hajishughulishi, hajui mapenzi, kutokana na raha ambayo anaipata kwa upande wake kwa wakati huo. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo huwa linatokea kwa wanaume wengi ambao wanafanya mapenzi nje ya ndoa, alafu wakapata mwanamke ambaye ni fundi, hali ambayo inapelekea mwanaume kuanza kuropoka mambo mengi. Na pia jambo la tano, kupatwa na kigugumizi cha ghafla, kubung'aa kutokana na utamu kukolea. Mwanaume anapopata raha zaidi huwa anapatwa na kigugumizi au kubung'aa kwa macho kutokana na raha ambayo anakuwa anaipata kwa wakati huo. Kwa hiyo hali hiyo inamfanya mwanaume kushindwa hata kuzungumza kutokana na raha ambayo anakuwa anaipata. Kuna wengine wanashika kichwa, kuna wengine wanapiga kelele kutokana na raha ambayo anaipata kutoka katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo haya ndio mambo matano ambayo mwanaume anayapata mnapokuwa mnafanya mapenzi au anapopata raha zaidi huyafanya. Kumbuka haya mambo sio yote yanaweza kumpata mwanaume akipata raha mnapokuwa kwenye faragha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kutokea mwanaume akayafanya, mengine asiyafanye. Kwa hiyo sio yote ambayo nimeweza kuyataja kwamba anaweza akayafanya mwanaume. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za staili mbalimbali. Lengo kubwa ni kuweza kufundisha namna gani ya kuweza kumhandle mwenza wako, lakini pia hakikisha unapata hiki kitabu ili uwe fundi wakati wa kufanya mapenzi.